Karibu sana, hii ni KBTV na hapa ndipo unapoweza kupata ushauri mbalimbali, na hapa ndipo unaweza kupata suluhisho ya tatizo lako, na hapa ndipo unaweza kupata vitu ambavyo vinaweza kukusaidia tena ukarudi sawa na ukasimama kama zamani. Bwana, leo nimekuletea video hii hapa na nikuelezee ishara fulani fulani hizi ukiziona ujue kabisa mapenzi yamekwisha. Kama sio mapenzi kuisha, basi kama ni ndoa yako hiyo iko hatarini kuweza kuvunjika. Kuna vitu vipo vya kufanya ambao unaweza ukalizuia tatizo hilo. Huenda tu kuna ushetani fulani umeingia, huenda kuna ushawishi fulani umeingia katika ndoa yako hiyo au mahusiano yako hayapo, lakini vile vile unasema bwana tuishi kwa akili, na vile vile unaweza ukajiongeza ukaweza kuweka hali ikarudi sawa kama kweli unampenda mwenzi wako na huyo ulionaye basi bado unahitaji kuwa naye. Karibu sana, nikwambie tu hapa huwa tunatoa ushauri, vile vile tunatoa tiba, vile vile unaweza ukapata kitu ambacho cha kuweza kurekebisha hayo mahusiano yako au ndoa yako na maisha yakaendelea kuwa vizuri sana. Karibu sana kujiunga nasi, haina gharama yoyote, ni kubonyeza subscribe na alama ya kengele. Hapo tayari unakuwa mwanafamilia wa chaneli yako pendwa kabisa hii hapa ya KBTV, kwani pale unapobonyeza subscribe pamoja na alama ya kengele unakuwa wa kwanza kabisa kujipatia video zetu pale tu tunapo-upload. Unakuwa wa kwanza kabisa kupata ujumbe pale utakapowasha tu data na moja kwa moja kufuatilia ujumbe na kujua ni kitu gani ambacho nimeposti au nimeupload, alafu mwisho wa siku kiweze kukusaidia wewe maisha mengine yaweze kuendelea. Karibu sana. Bana, ukiziona ishara hizi ujue kabisa bana, wewe katika maisha yako au katika haya mahusiano yako au katika ndoa yako, basi kabisa itakuwa yameisha. Mara nyingi sana ishara hizi hutokea kwa jinsia zote, kwa mwanamke ama mwanaume, lakini wanawake vile vile ni rahisi sana kuweza kupata kishawishi na kuweza kusaliti ndoa yake au mahusiano yake. Kwa wanaume wanakuaga ni wengi wenye tamaa, wameumbiwa tamaa, ndivyo tulivyo, lakini mwisho wa siku sio rahisi sana kuweza kuihama ndoa yake na kuisaliti, kuikimbia moja kwa moja. Kutoka nje ya ndoa kupo, na mtu anaweza akafanya vyovyote anavyofanya, lakini akirudi kwake upendo na mapenzi ndipo yanapoongezeka na kurudi katika au na kujitambua yeye ni baba wa familia au yeye ni baba mwenye nyumba na kuendelea na majukumu yake. Lakini kwa mwanamke ni mara chache sana ambao wanajitambua kama hivyo. Mara nyingi wakifika huko wanapotelea huko huko na kujisahau mwisho wa siku sasa, na kuanza kukuletea vituko na vitimbi mbalimbali ili aweze kutoka kabisa katika eneo lako na ahamie kule akipajua kwamba ni salama kabisa. Kumbe huenda hata anadanganyika tu na ametamaniwa na amependwa kwa sababu yupo kwake na mtu wake, lakini anaweza akatoka hapo na akafika kule akatelekezwa kabisa na mwisho wa siku akakosa mwelekeo kabisa. Karibu sana. Bwana, ukishaona ishara kama hii mojawapo, unakuta labda uko nyumbani na mke wako au mpenzi wako, lakini mara nyingi furaha kwake akiwa na wewe unajua kabisa hakuna furaha au amani hakuna. Inawezekana akawa na wewe, lakini ukimwona kabisa akiongea na simu na mtu mwingine ama na watu wengine, furaha zake zipo zote kama jinsi zilivyokuwa zamani, lakini wewe ukimuongelesha kitu anakujibu kerokero, anakujibu maudhi, basi ujue ni dalili mojawapo ya mapenzi yamekwisha kwako, au tayari kuna kishawishi amepata na kuna sehemu amezama, amedanganyika, na akajiona kwamba akakuona kwamba wewe sio kitu tena na hufai, na wewe tena sio mtu tena wa kuendelea katika maisha yake. Hiyo ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kabisa kwamba huyo mtu tayari amesha kuchoka au hayo mahusiano yako ama ndoa iko hatarini kuvunjika. Ishara nyingine ni kwamba ukimwona mke wako hana muda kabisa na wewe, ni kwamba ana muda tu na watu wengine. Inawezekana wakawa marafiki wa kike au mixer wa kiume. Labda umerudi hata nyumbani unakuta labda yuko kwa jirani anapiga story na wenzake, lakini hana hata ule muda wa kusema aje amuone mume wake amerudi nyumbani, na mwisho wa siku akaendeleza hizo story zake huko na mambo yake, anakuja kwa muda wake. Na kule ukimwona anacheka, ana furaha, anatabasamu kama lote, lakini akija kwako ni kukuuliza tu maswali fulani tu ya kero kero tu, labda mbona hujanipa hela ya kitu fulani na kitu fulani kitu fulani hapa hakuna. Hauna muda wa kukaa naye wewe na kupiga naye story na kufurahi naye, basi ujue moja kwa moja hiyo ni ishara mbaya kabisa katika ndoa yako au mahusiano yako. Ishara nyingine ni kwamba ukishaona mwanamke huyo uliye naye, kwa mfano mkifikia katika wakati fulani hivi wa tendo au wakati mko kitandani, Inawezekana mkafika kitandani amelala, yeye yuko busy tu labda na simu yake, au yuko busy tu na kuchati na watu wengine, huenda hata anachati na wanawake wenzake au anachati na mtu wa familia yake, halafu hana story na wewe, hana mpango wote na wewe. Hata katika lile tendo la ndoa ni hadi atake yeye au aamue yeye, lakini wewe pale unapohitaji kama ni wa kiume anakuwa hakupati kwa wakati na hakupi kwa wakati. Basi moja kwa moja ujue kabisa hapo hayo mahusiano yenu au hiyo ndoa yenu iko hatarini kabisa kuvunjika. Ni kwamba kuna mambo ambayo yanaendelea, au tayari kuna kitu kimemwingia kichwani, au kuna wazo jipya limemwingia katika akili yake. Wewe amekuweka kando kwa wakati huo, ni anakuona haufai tena, hauhitaji, hakuhitaji tena. Ishara nyingine ni kwamba ukishaweza kumwona mwanamke, labda wewe kuongea na wewe ni hadi tu ifikie pale anahitaji kitu fulani, au kuonyesha mapenzi ukajua leo nimeenjoy, Au kisha gundua kwamba huyu mwanamke leo mbona ana furaha hivyo, alafu mbona anajipendekeza muda wote yupo na mimi, lakini kawaida yake akiwaga hivi kuna kitu anahitaji, huenda fedha au kuna kitu amekipenda uweze kumnunulia, Lakini baada ya kumpatia hiyo kitu ujue kabisa hapo tayari tena atabadilika na kurudi kule kule katika hisia zake alizokuwa nazo au mawazo yake ambaye alikuwa nayo awali. Basi ujue kabisa hapo kama ni mahusiano ama kama ni ndoa iko hatarini sana sana, na iko hatarini kweli kuisha kabisa au kuvunjika, kama ni mahusiano ama ni ndoa. Unaona? Ishara nyingine ni kwamba ukishaona mwanamke wako uko naye, lakini kuna vitu anavifanya pasina wewe na yeye kushauriana ama kujadiliana. Inawezekana tu akafika labda jirani, inawezekana tu akachukua kitu fulani akamwambia bana, kuna kitu nimekipenda hiki hapa nimekichukua, kwa sababu nimekipenda na nimekwambia ili uweze kunipa fedha niweze kwenda kulipia, au uende ukalipie kitu hiki hapa nimekichukua kwa fulani, au atakuja kudai fedha yake baadaye muda fulani. Ujue kabisa hapo kuna mambo mawili. Huyo mtu ni anakutumia tu sasa hivi kwa kumtimizia hitaji zake au mahitaji yake, lakini moyoni mapenzi hayapo kama zamani, au lile husiano au kama ni ndoa ujue kabisa iko hatarini. Mwisho wa siku kaona hivyo, yani ishara hiyo ujue kabisa uko hatarini na ndoa hiyo iko hatarini kuisha. Ishara nyingine ni kwamba ukiona mwanamke hata kama ni mdogo kwako, hata kama mna watoto, mmeishi kwa muda mrefu, muda wote amekuwa ni mtu wa kukufokea au wa kutafuta visababu ili muweze kugombana, na kauli zake mara nyingi zinakuwa tuachane bana, kama tumefikia mwisho sio lazima kuishi, kama vipi nipe talaka yangu niondoke, au kama vipi chukua tu maamuzi yoyote ambayo unaona wewe, kila mmoja afuate mambo yake. Bana, ujue kabisa hapo kuna kidudu mtu au kuna kidudu shetani kimeshaingia tayari. Ni kwamba hiyo ndoa iko matatani au hayo mahusiano yako matatani muda wote kuweza kuvunjika, na kila mmoja aendelee kuwa na maisha yake. Maisha yako hivyo, siku zote kuna vitu hubadilika na hufikia wakati kubadilika, hata kama hautaki ibadilike, lakini kunaweza kubadilika. Lakini vile vile pia ukiona ishara hii hapo, mwanamke muda wowote labda kwao ni karibu au ni mbali, muda wote anaomba ruksa ya kwenda nyumbani, Mara anasingizia kuna hiki, kuna kile, kuna hili, kuna lile. Ujue kabisa huyo tayari kuna kitu ambacho kimemwingia katika akili yake, na haujui kwao wanaenda kufanya nini, au kaitwa au hajaitwa, haujui. Au inawezekana hata kuongea na mama mkwe akakwambia kabisa bana, kuna shida hapa, natakiwa aje hapa tuweze kuongea. Huenda kabisa kuna vitu ambavyo vinaendelea sio vizuri kati yako wewe na yeye, na tayari hapo ameshaanza kujiweka kando. Kwa hiyo mwisho wa siku, ishi kwa akili, ishi kwa matumaini. Mungu ametuumba duniani ndio wenye akili, na akasema pia wanawake tuweze kuishi nao kwa akili na tuweze kufanya mambo fulani fulani ili tuweze kuishi nao kwa akili. Wanasema samaki mkunje ngali mbichi. Kama ulishachelewa basi kuna vitu ambavyo vya kuweza kufanya. Kama ushaona ishara hizo hapo zinaendelea kati yako wewe na hayo mahusiano yako, kuna vitu vya kuweza kufanya, unaweza ukajiongeza, kwa sababu Mungu ameumba watu, ameumba binadamu, ameumba majini, wanyama, miti na kadhalika.
Vingi tukaviumba, lakini vile vile pale unapoona mambo yanataka kuharibika, uko tayari kufanya chochote na kufanya lolote kuweza kulinda uhusiano yako au ndoa yako pale unapohitaji ndoa yako hiyo iendelee. Kuna miti ipo ambayo inapatikana, unaweza kabisa ukapata tu maelekezo na ukaweza kuitumia na ukaweza kufanya kile kinachowezekana kurudisha mambo kama zamani, kwa sababu wachawi waliopo duniani vile vile wanatumia miti. Vile vile shetani anaiogopa baadhi ya miti kuweza kuijua kabisa hii miti ina madhara kwake. Mungu kaumba miti duniani 99. Katika hiyo miti 99 iliyoumbwa duniani, kati yake hapo miti 70 ni miti baridi. Nikiongelea miti baridi, ina maana kwamba ni miti ambaye ni ya chakula, tiba na kadhalika. Lakini katika hiyo miti mingine iliyosalia, hiyo miti inakuwa ni sumu. Ni sumu, yani ukitumia unaweza ukapata madhara tofauti tofauti, au ukitumia inaweza ikavuruga mambo fulani fulani. Kwa hiyo kupitia hiyo miti 70 sisi tunaweza kutengeneza jambo na kulirudisha likawa kama zamani, mambo yakaendelea. Na miti hiyo unaipataje sasa? Ni katika chaneli yako pendwa hii ya KBTV. Hapa huwa tuna upload video ambazo zinaelezea mti huu hapa unaweza ukatibu maradhi fulani, mti huu hapa unaweza ukafanya kitu fulani, na mti huu hapa unaweza ukafanya kitu fulani. Hata kati ya hiyo miti mingine 20 na iliyosalia vile vile huwa tunaielezea. Kama mtu una mbaya wako na ushamgundua na unaweza kufanya chochote uweze kujitetea mwenyewe. Mungu aliruhusu kulipa kisasi vile vile, usisahau kulipa kisasi vile vile ni ruksa kwa wewe ambao unanyanyasika na kuonewa. Basi nikukaribisha sana katika chaneli yako pendwa kabisa hii hapa ya KBTV. Nikwambie tu paka mida fulani fulani hivi katika video ijayo, nikukaribisha sana na nikutakia wakati mwema. Lakini kwa wale ambao ndio mmejiunga kwa mara ya kwanza, niwaambie karibuni sana, ila kwa wale wanafamilia niwaambie endeleeni kuenjoy.